Habari za jioni, tunakuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Taarifa: mvua zisizo za msimu zitokanazo na mgandamizo mdogo wa hewa katika rasi ya Msumbiji zinatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na kusini mwa nchi. Tafadhali endelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa. Tuangalie mwenendo wa mvua hapa nchini. Maeneo mengi ya nchi yameweza kuripoti mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu, na kituo chetu cha Tukuyu kimeripoti mvua kiwango cha juu zaidi kwa siku ya leo ukilinganisha na maeneo mengine. Hali hii inadhihirishwa na picha ya satellite ambapo inaonyesha maeneo mengi ya nchi yamekuwa na hali ya mawingu. Mawingu hayo yataendelea kusababisha mvua kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na Kigoma yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache, na maeneo ya pwani ya kaskazini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Hapo kesho tunatarajia kuwa bado maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na Kigoma yataendelea kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya pwani ya kaskazini yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Pepo za pwani kwa hapo kesho zitavuma zikitokea kusini mashariki kwa pwani yote kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya bahari itakuwa yenye mawimbi makubwa kiasi. Na kwa upande wa ziwa Victoria, pepo zitavuma zikitokea kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa itakuwa yenye mawimbi madogo madogo. Jua litawahi kuchomoza Mtwara saa 12 na dakika 4 na kuchelewa kule Kigoma saa 12 na dakika 46 nyakati za asubuhi. Jua litawahi kuzama Mtwara saa 12 na dakika 13 na kuchelewa kule Kigoma saa 12 na dakika 55 nyakati za jioni. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 31 katika mji wa Mtwara, na barani Afrika kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 40 katika jiji la Khartoum. Mpenzi mtazamaji, hadi hapo hatuna la ziada. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Asante na usiku mwema.